Ndiyo taswira inayoendelea kushuhudiwa hapa katika maeneo ya Wangige, Ruku, Gikuni pamoja na Nyathuna, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kuyavamia maeneo hayo ya kuchuuza pombe na kusababisha uharibifu.
Walifunja hiyo mlango. Sasa wakaingilia hiyo, wakakuja sasa wakatoa kila kitu yote, wakafunja yote. Machupa hiyo yote mmeiona hapa chini.
They were telling me that they are looking for illicit brew, and I told him I do not sell illicit brew. And even when I was opening, I was opening for him to come and inspect and see there is no illicit brew. But unfortunately, he did not. He just started doing things in a very barbaric way.
Hii ni baada ya madai kuwa wafanyabiashara hao wanachuuza pombe haramu, madai ambayo wafanyabiashara hao wameyakanusha.
My pub is a licensed bar. It is not a wines and spirit. It does not sell illicit brew. In fact, most of the beers are brewery beers, and they were all destroyed.
Ours is a bar, not a wines and spirit. So we expected him to go check and then walk out. But when he got in, he started destructing everything. They got even into my files and everything. They took even the TV, the decoder, radio system, music system, and all that.
Inasemekana kuwa zaidi ya baa 10 zilivunjwa katika maeneo hayo, huku wafanyabiashara hao wakidai kuwa wana leseni.
The mood that he was in, he was not even asking for the license. In fact, they stole even the license and all the documents that I had in the pub.
Kwa sasa wanadai kuwa wamepoteza mamilioni ya pesa, hali ambayo imewalazimu kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kikuyu wakisubiri hatua itakayochukuliwa. Diana Kendi, QTV.